Asante, naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Christina Sunga, ni kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Kinondoni wenye wilaya ya Kinondoni na Ubungo. Tulipokea tukio la moto wa kiwanda cha GSM majira ya saa 12:50, na baada ya kupokea taarifa hiyo gari letu la zimamoto liliweza kutoka haraka na kufika eneo la tukio, lakini tuweza kuomba msaada kwa wenzetu wa bandari, lakini na wenzetu wa makampuni binafsi ambao wanahusika na kuzima moto. Kwa hiyo tulifika eneo la tukio, lakini na wenzetu wa maboza waliweza kufika kwa wakati na tukaendelea kupambana. Changamoto kubwa iliyotokea kwamba kiwanda hiki mnajua kinazalisha bidhaa mbalimbali, mojawapo ikiwa ni magodoro. Kwa hiyo magodoro yakishika moto kwa haraka, basi moto wake unakuwa ni mkubwa kwa ghafla, na ndio maana mnaona kulikuwa na moshi mkubwa, lakini na moto ulikuwa kwa kasi. Kwa hiyo hiyo ndio ilipelekea moto kuchelewa kuzima kwa haraka, lakini ukaendelea kukua kwa haraka. Lakini kiwanda kilikuwa kimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna kundi moja ambalo ndani ya kiwanda kulikuwa na partition nyingi. Partition nyingine ilikuwa ni ya mabati, ambao kuna sehemu wanazalisha mabati, kuna sehemu wanazalisha magodoro, lakini kuna sehemu ambayo walikuwa wanazalisha, wanafanya printing, ambao wana material mbalimbali wanatumia ikiwemo na pamoja na karatasi na vitambaa. Kwa hiyo vyote hivyo vilichochea moto kuwa mkubwa na hatimaye kuonekana kama moto umekuwa ni mkubwa zaidi. Lakini changamoto kubwa ni material ambayo ilikuwa inazalishwa kwenye kiwanda ndio ilipelekea moto kuwa mkubwa kiasi ile na kuchelewa kuweza kudhibiti mapema. Lakini mpaka sasa hivi mnaona ni karibu 75% tumeshaudhibiti moto kwa kiasi kikubwa usiambukize maeneo mengine, na mtaona maeneo ambayo ni jirani na eneo hili basi bado yako salama. Lakini kama tungechelewa kudhibiti basi labda majanga yangekuwa makubwa zaidi.
Labda tuzungumzie bidhaa ambazo ziko ndani kule, kuna zimeteketea zote magodoro na nini, au ziko hali iko vipi?
Kwa sababu huku ni kiwanda, ilikuwa ni sehemu ya production. Kwa hiyo ina maana material ambayo iko eneo la production ndio ambayo yameweza kuungua. Lakini nadhani kama wana magodauni mengine inawezekana material yalikuwa yameshazalishwa yakishatoka ndani ya eneo la kiwanda. Kwa hiyo huku ni production ambako ndio nimesema kulikuwa na kiwanda ambacho kinazalisha, kinatengeneza magodoro, kuna mabati, lakini kuna printing. Kwa hiyo huenda vifaa vilivyokuwepo tu wakati wa production ndivyo vilivyoweza kuungua, lakini kama kulikuwa na mzigo mkubwa najua wanahifadhi kwenye magodown. Kwa hiyo ila tathmini bado ya hasara wenyewe watatuambia hapo baadaye tutakapokuwa tunaendelea na uchunguzi wa nini kimesababisha moto huu.
Katika tukio la uzimaji, kuna labda chochote tukio limepata hapa yeyote aliyekuwa anafanya uokoaji, uzimaji, kwa maana ya injury kwa mtu yeyote?
Hapana, mpaka saizi hatujapokea taarifa yote ya majeruhi wala kwa maana ya kifo. Mpaka dakika hii hatujapokea. Zaidi ni hasara ya mali ambayo tunaendelea bado kuifanyia kazi kuona ni hasara kiasi gani imepatikana.